Harmonize ameweka wazi sababu ambayo ilipelekea yeye na Kajala Masanja kubwagana, yani penzi lao kumalizika, na hili pia limekuwa moja kati ya jambo ambalo watu wengi of course tumekuwa tukitamani kufahamu, licha ya yeye mwenyewe pia kutowahi kulizungumzia, na Kajala Masanja pia hajawahi kuweka wazi sababu ambayo ilipelekea Harmonize na K Masanja kubwagana, though pia limewahi gusiwa jambo hilo kwa sababu Harmonize alianza kuoneshwa kusikitishwa na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anaviona kwenye simu ya Kajala Masanja. Sasa kupitia ngoma jipya ama video jipya ya Harmonize inaitwa Single Again ambayo tupo nayo sasa hivi, mle ndani kila kitu kimewekwa wazi. Mimi nikujuze tu, maybe haufahamu, wewe umekuwa si mtu wa kufuatilia sana hizi mambo, inawezekana ukawa unachanganyikiwa hivi. So stay tuned, hapa naitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba, niko hapa pia kukupunguzia stress za siku kwa yale ambayo umekutana nayo, pia ups and downs za kutosha, lakini fresh tu. Hivi ndivyo maisha yanapokwenda, ni namna tu ambavyo unatakiwa kupunguza makasiriko na kuwa karibu kidogo na watu wenye vibe, au vipi bwana? Mimi naitwa Samba, as I told you bana, kupitia video mpya ya Harmonize inaitwa Single Again, japo nimeona maoni yamekuwa mengi sana kwenye hii video kwa mwanadada ambaye amewekwa mundani. Ukimtazama kiuoga uoga hivi unaweza ukajua ni Kajala Masanja, lakini watu wengi pia nimeona kama credit hazijatolewa nyingi kwa director ambaye amesimamia huu mchongo anaitwa Kenny, kwamba video imekuwa mbovu kuliko audio. Audio imekuwa kubwa, video imekuwa mbovu. Ni baadhi ya maoni pia ya watazamaji, lakini pia si kwamba hawapo ambao wamefurahishwa na video na pamoja na audio, wapo pia ambao wamependa kile ambacho amekifanya mtaalamu wa kuitwa Director Kenny, moja kati ya viongozi bora kabisa kwenye game ya Bongo Flava ambao wanafanya poa sana. So Director Kenny pia ameupiga mwingi sana kwenye ngoma yetu jipya hili bana. Mimi nimeona hilo la kwako nilipo, unaweza kaniandikia ujumbe pia kwa wale ambao pia mtakuwa na maoni juu ya kile ambacho kimefanyika. Unaionaje video yetu? Niandikie maoni pia hapo down. Kama iko lit lit, nijuze tu, niambie mbona chupa liko pambe kinoma noma hivyo yani. So nimekujuza pia kile ambacho wewe unaweza kukifanya kwa ajili yangu na mimi pia niko enjoy au vipi vipi bana. Ukitazama vizuri video hii ya Harmonize ya kuitwa Single Again, mle ndani kuna namna ambavyo video inafunguka, unaona Karen Simba Bishosti ambaye ametumika kama video vixen ambaye anafanana kidogo na Kajala Masanja of course kwa style ya uvaaji ambayo ameitumia kwenye hiyo video, lakini pia ukirudi kwenye bridge kichwani ni Kajala mtupu, au ukirudi pia maeneo ya shepu pale hapo ndio kabisa hatuna utata bana. Though pia Karen Simba bana naona kama kamzidi kidogo nyama Kajala Masanja sehemu za nyuma pale. So ni binti wa kwenda of course. Congratulations mingi pia zimuendee director wa kuitwa Ken kama yeye ndo alitoa wazo la kupata vixen wa style hii, ila kama ni Harmonize basi pia pongezi zimuendee mingi kwake cause kaupiga mwingi sana. Wakati story pia zikiwa nyingi mtaani kwamba inawezekana Harmonize na Karen wakawa na jambo lao, kwa sababu kupitia pia Instagram account ya Harmonize kuna vitu ambavyo anavifanya Karen Simba, alafu kuna namna ambavyo anajibizana pale chini, so watu wanaamini huenda kikatokea chochote kile. Jamaa, unafikiri itakuwaje kama Simba Karen atakuwa shemera yetu, itakuwa inapendeza eh? Basi bana, tuachane na hizi bitcast, turudi kwenye story ambayo imevujisha ukweli wa kile ambacho watu wengi tulikuwa tunatamani kukifahamu. Harmonize kwenye hii video ameweka wazi kitu ambacho kilipelekea ugomvi kati yake yeye pamoja na Kajala Masanja. Sababu kubwa mwanzo tulisikia kwamba ni simu, lakini kupitia hiyo video tumeona ukweli ambavyo umekaa kwenye hiyo video. Inamuonesha Harmonize akiwa na Karen Simba akiwa wamekaa wanacheza wakiwa wanacheza zao game au vipi. Baada ya hapo Karen unamwona anaondoka na kwenda jikoni kukorofisha madikodiko akisikiliza mziki. Harmonize anampigia bi mkubwa kumpanga kwamba mimi sasa hivi bana, bi mkubwa nimempata mwenzangu ambaye naona tunaweza tukatoboa kwenye maisha, alafu bi mkubwa anamwambia kwa umri wako mbona kama ilikuwa bado hivi kujiingiza kwenye mahusiano au vipi? Ndio maana kuna time pia unasikia Harmonize anasema maybe love is not for me, kwa maana ya kwamba maumivu aliyokutana nayo da Anaamini huenda mapenzi yakawa hayajawekwa duniani kwa ajili yake bana. So amekutana na mitikasi ya message ambazo ziliingia kwenye simu ya Kajala Masanja. Baada ya kuzisoma mitafaruku ikaanzia hapo. Harmonize anaamsha, anaenda zake bichi kwa ajili ya kupunguza mastresi, anapita mtaani na mambo mengine yanakuwa mengi, mpaka mwishoni unaona director Kenny anamshauri kwamba oi brother, hebu achana na hizi mitikasi. Na mwisho wa video unaulizwa kwamba unafikiri Harmonize atakuja kupenda tena? Lakini mimi nikujuza, wakati mtaani kuna memes inatembea, wanasema eti yule mshikaji aliyesema yeye ni single again, yule jamaa aliyosema nitaubeba msalaba wako, sasa hivi anasema yeye ni single again. So hivi ndivyo alivyoamua kutuacha kwenye video yake humo ndani, message imekaa kihivyo, na hiyo ndio sababu ambayo ameamua kuileta kwa vitendo zaidi. Mimi naitwa Sambi, hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi mpaka.